Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi na mimi nipate kuchangia kwenye hoja hii muhimu. Kwanza nianze kwa kuunga mkono hoja iliyoko mbele yetu. Sina mashaka na nia ya serikali ya kuweza kuboresha hali yetu ya uchumi, hasa ukizingatia bajeti imeendelea kuongezeka mwaka hadi mwaka. Sasa tuna bilioni 44.4, nyongeza ya asilimia 7 kutoka bajeti ya mwaka jana. Lakini ninashukuru kwamba kiasi kikubwa cha bajeti hii, karibu asilimia 71, inatoka kwenye mapato yetu ya ndani. Lakini kabla siendelea, nitoe shukrani zangu kwa Mheshimiwa Rais, rais wetu pendwa kabisa anayefanya kazi ya kutukuka katika nchi hii kwa kutoa fedha nyingi katika miradi mbalimbali inayoendelea. Hata hivi juzi katika jimbo langu la Kalenga tuliweza kusaini mkataba wa kujenga barabara mpya inayokwenda vijijini kutoka Wenda kwenda Mgama kwa bilioni 29.8. Ni fedha nyingi kujengwa barabara kwenda vijijini, lakini nashukuru zaidi alituongezea fedha kwa ajili ya kujenga kipande cha rami kinachokwenda kwenye makumbusho ya Mkwawa. Kwetu sisi jambo hili ni la heshima kubwa, kwa hiyo nipende kumshukuru kwa niaba ya wananchi wa Kalenga. Lakini pia nitoe pole kwa wananchi wa jimbo la Kalenga, hasa kata ya Maboga na kata ya Mseke ambako wamevamiwa na simba na mpaka sasa simba zimeshakula ng'ombe zaidi ya 10. Niwape pole wote waliovamiwa, lakini serikali inafanya kazi. Tumeshashauriana na vyombo vinavyohusika na wako site wanajaribu kulikomesha kabisa tatizo hili. Nianze kwa kuchangia hasa kwenye eneo la utalii. Eneo la utalii ni eneo muhimu sana kwenye uchumi wetu wa taifa. Linachangia asilimia 25 la pato la kigeni, fedha za nje, lakini asilimia 17.5 kwenye pato la taifa. Na nyanda za juu kusini, kama tunavyojua, nyanda za juu kusini bado ni kama bikira katika eneo hili la utalii, kwa sababu maeneo mengi hayajapata kufunguliwa, na tunaamini mpango wa serikali wa kuanzisha ile miradi ya Regrow nyanda za juu kusini itakwenda kusaidia utalii kuweza kuongezeka. Kwa hiyo rai yangu ni kwamba niombe serikali sasa iweze kuharakisha mipango yake ya kujenga hii miradi ya Regrow pale Iringa, kile kituo chetu cha kituo cha utalii kiweze kujengwa kama serikali ilivyoahidi, lakini pia na maeneo mengine ambayo yatakwenda kurahisisha watalii kuweza kwenda nyanda za juu kusini, ikiwa ni pamoja na kumalizika kwa ule uwanja wa ndege. Lakini tunapokwenda pia kumalizia uwanja wa ndege wa pale Iringa ambao unaitwa Nduli, ambao hauna sifa sana kwenye taifa hili la Tanzania, maana Nduli Idi Amin kwetu huku tukimzungumza kwa kweli ni kichefuchefu. Ningependa kwa ushauri wa wananchi wa mkoa wa Iringa kwamba ule uwanja wa ndege wa Iringa unaitwa Nduli sasa uitwe Mkwawa, kwa sababu Mkwawa ni jina la kitaifa katika nchi hii kwa mambo mengi ambayo yalifanyika. Lakini tukizungumzia pia kwenye utalii, nilikuwa na shauri kwa sababu mbuga ya Ruaha imekuwa ikikauka mara nyingi kwa sababu ya mabadiliko ya tabia nchi na shughuli za kibinadamu zinazoendelea katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo ile mbuga imekuwa ikikosa maji. Sasa kuna mpango wa kujenga lile bwawa la Lyandembela au Lugoda Lutali, ambalo bwawa lile ni kubwa. Kama likijengwa inaonekana litakuwa na kina kirefu sana hata kuliko haya mabwawa mengine tunayojenga ya Kidunda, ambao ujazo wake unakisiwa kuwa utakuwa na mita za ujazo milioni 350. Kwa hiyo hili bwawa tukilijenga litaweza kutiririsha maji at least angalau mita 6 kwa mwaka, ambayo yataweza kutiririka kwenda katika maeneo ya Madibila kwenye yale mashamba ya mipunga, lakini maji yatakwenda Mtera na maji mengine yatakwenda bwawa la Kihansi na hatimaye bwawa la Mwalimu Nyerere. Sasa kama serikali itaamua kujenga bwawa hili, itakuwa ni rahisi kwanza kudhibiti ule mtiririko wa maji. Kwa hiyo ushauri wangu ni kwamba kwa kuwa Wizara ya Maji imefikiria kulijenga bwawa hili, ningeweza kushauri pia hata wenzetu wa utalii katika hii miradi ya Regrow wafikirie namna gani wanaweza kushirikiana, kwa sababu bwawa lile ni kubwa na linagharimu fedha nyingi. Lakini jambo lingine, kwa kuwa sasa nchi yetu inakuwa katika eneo la utalii, Changamoto tulionayo nchi hii ni katika kutoa huduma, hasa kwenye maeneo ya mahoteli. Huduma zinazotolewa na hasa hawa wafanyakazi wetu hawana ujuzi wa kutosha. Ningeomba serikali ione namna gani tunaboresha huduma, hospitality kwenye mahoteli si nzuri. Sasa tuendane, ukuaji wa uchumi katika maeneo haya ya utalii uendane sambamba na zile huduma ambazo tunazitoa. Lakini jambo lingine ambalo nilikuwa ninataka kuzungumza kwenye eneo la kilimo, tunaishukuru serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutoa ruzuku ya mbolea, wananchi wengi wameweza kupata. Lakini ushauri wangu kwenye hilo, ili tuendelee kuongeza uzalishaji ambao utakupa fedha nyingi, kaka yangu Mwigulu, ningeshauri yafuatayo. Kwenye upande wa mbolea, tuhakikishe kwamba vituo vya kusambazia mbolea tunavisogeza viwe karibu na maeneo ya wakulima, lakini mbolea pia iweze kupatikana kwa wakati. Kwa kufanya hivyo, tutaweza kuzalisha zaidi na tutaweza kukupa fedha nyingi ili wewe uweze kutekeleza miradi mingi ya kimaendeleo. Lakini pia ningeshauri, ukiangalia kwenye kata ya Nzihi katika jimbo la Kalenga, ndio kata kame kwenye jimbo langu la Kalenga. Kwa hiyo kulikuwa kuna mpango wa kujenga bwawa miaka mingi iliyopita, tangu mwaka 2008 utafiti ulishafanyika, walishafanya angalau upembuzi kwa kiasi fulani. Kwa hiyo ningeiomba serikali iendelee sasa na mpango wake wa kulijenga lile bwawa na kukarabati skimu mbalimbali zilizoko kwenye jimbo la Kalenga. Tuna skimu karibu 19 ambapo tutakuhakikishia kwamba tutaongeza kilimo, lakini utaweza kupata pesa nyingi kutokana na hili eneo. Lakini jambo lingine kwenye wakulima, mwaka jana tunashukuru tulifanya usajili wa wakulima wengi, lakini wapo wakulima ambao kwa bahati mbaya hawakuweza kusajiliwa. Ningeomba serikali iweze kuchukua hatua sasa, waanze kusajili wakulima sasa, ili wakulima wengi waingie katika hii fursa ya kupata mbolea za ruzuku. Lakini jambo lingine ambalo ningependa kushauri upande wa ulipaji kodi, wapo Watanzania wenzetu wengi ambao wamekuwa wakikwepa sana kodi na wakati mwingine kuizingizia TRA kwamba TRA wamekuwa bruto, lakini wao wengi wanaongoza katika kukwepa kulipa kodi. Sasa kama ukikwepa kulipa kodi, tutatekelezaje miradi hii mikubwa namna hiyo? Kwa hiyo mimi ningeomba Watanzania wenzangu wafanyabiashara, swala la kulipa kodi ni swala la lazima, na swala la kutoa risiti za elektroniki ni swala la lazima, lakini serikali ione namna gani inaweza kufanya mifumo mbalimbali ya fedha, ya ukusanyaji wa fedha iweze kusomana ili kuziba mianya ambayo inapelekea leakages, pesa kuvuja katika maeneo mbalimbali. Hili nalo liweze kuangaliwa, serikali iharakishe sana mifumo yake ya ukusanyaji wa mapato ya serikali iwe yani isomane na iwe rahisi. Hilo ni jambo la muhimu sana tuliangalia. Lakini ningependa kushauri, kwa kuwa umefanya marekebisho ya kupunguza na kuongeza kodi katika maeneo mbalimbali, ningeshauri katika eneo la majengo na eneo la ardhi, hasa eneo la viwanja, huku kuna fedha nyingi sana ambayo imelala. Watu wengi hawalipi kwa sababu kama mnavyojua hali ya uchumi imeathirika sana duniani, hata mfukoni namo mmepata changamoto. Kwa hiyo ningependa kushauri kwamba kwenye zile faini ambazo zinatolewa kwenye kodi za majengo na kwenye kodi za viwanja ziweze kuondolewa angalau kwa kipindi cha miaka miwili. Na tuendelee kuhamasisha sasa watu waweze kulipa hizi kodi, kwa sababu hata kwenye majengo ya serikali, hata taasisi nyingine zinadaiwa fedha nyingi sana, na haya mafaini yamelimbikiza yako mengi. Muone hili mtalifanyaje. Mkifanya hivyo, ninaamini mtakwenda kupokea makusanyo mengi sana na yataweza kusaidia kuingia kwenye mfumo na hizi fedha tuweze kuzitumia. Lakini jambo lingine, kama ni mwenyekiti wa mazingira, ningependa kushauri, hakuna uchumi bila kutunza mazingira. Swala la mazingira katika nchi hii ni baya zaidi. Tafiti zinasema kwamba ifikapo mwaka 2030, asilimia 66 ya ardhi inayolimika itakuwa hailimiki kwa sababu ya uharibifu wa mazingira.
Ukiangalia kile kilichotokea Malawi, mmomonyoko wa ardhi ambao na mafuriko ambao umeleta hasara ya karibu trilioni 1 na milioni 200, watu karibu 1000 wamekufa, ni kwa sababu mazingira yameharibika. Kwa hiyo mimi nitoe rai katika eneo hili, kama tunataka kuendelea kuwa na uchumi, swala la uharibifu wa mazingira lichukuliwe kipaumbele na serikali itumie nguvu zake za kisheria kuzuia ukataji wa miti na kuhimiza upandaji wa miti. Ukipita kwenye ndege hapo utakuta vilima vingi viko yani mawe tu yanaonekana. Hii inaonyesha kiasi gani mazingira yameharibiwa. Kwa hiyo kwa hili ni waombe sana, hatuna uchumi bila mazingira. Kwa hiyo serikali iweke sheria kali, hakuna kukata mti katika mlima wowote katika nchi hii. Kama kuna watu wanajenga basi wajenge kwa mikataba maalum.
Asante sana.
Nakushukuru sana, napenda kuunga mkono hoja. Asante sana.